Kitu gani ambacho kilishawahi ukamwona Diamond kweli amesononeka na kikamfanya pengine hata kukaa backstage kulia kwenye harakati za kimuziki ambacho unaweza ukashare?
Yani acha, kuna challenge moja hivi nakumbuka sisahau, ilikuwa show ile nafikiri sio ilikuwa Fiesta ile 2014 ile. Ile tukapigwa buu ile. Ile kipindi kile ndio Team Kiba, Team Diamond ilikuwa ndio ya moto kipindi kile. Tukapigwa buu ile. Ah, ile ilikuwa ile brother ile sio mnafiki. Sababu tulikuwa wakati tunakaa Sinza. Tulishinda na boxer siku tatu.
Kwa nini?
Yaani kwamba hajatoka nje. Kwa maana yake huyu yuko chumba hiki na box yake, yuko chumba hiki na box yake.
Ah, okay.
Stress yani. So hiyo ushabigwa buu, afu show kubwa. Fiesta je kipindi kile ilikuwa inamtambulisha msanii ajue. Fiesta ilikuwa ni mawili. Fiesta inaweza ikamtoa msanii ama ikamshusha msanii.
Msanii.
Kwa hiyo tunapigwa buu. Alafu siku ya pili, unajua tena siku ya pili wanafanya uchambuzi. Au Clouds Tabula Enza Kingston Kabuli. Unajua uchambuzi wao. Bwana jana fulani kawa, kaua sana. Unajua?
Mkatepeta ndani.
Namna hii tumekaa ndani, namna hii ndani. Alafu baada hapo sasa mwisho wa siku inatumwa video na Godfather. Video na yani nitampata wapi? Ile video inatumwa ieleweki.
Duh.
Yaani sehemu ambayo ile nitampata wapi alikuwa kunguru. Tampata wapi? Kunguru alukama yule umpendaga sana nitampata. Ona hiyo? Bwana sio mnafiki ndugu yangu, ni alikaa ali changanya. Unajua huyo mtu kuchanganyikiwa. Unajua Diamond umwambie kitu kwa kazi yake. Yaani mtu ambaye I say Mwenyezi Mungu kamjalia sana. Alikaa, lakini kwa kuwa ndio mwaka ambao alikuwa ni alipata sana stress ule mwaka ule 2014, kwa sababu ndio watu kuja na kampeni, ndio Alikiba anarudi. Sababu nzuri kwa watu kuja na kampeni, yani ya kampeni unaweza kwamba watu hapa nia yao mimi nifanyaje?
Nishuke.
Nishuke, nianguke. Alafu sio kushuka, unajua bora ushuke tu. Kuanguka kabisa mpaka maisha unajua.
Kuanguka.
Kwa unawaza mbali. Basi wewe mimi unajua sometimes bwana ukiwa ni mkweli, Mwenyezi Mungu bwana anakuwa anakupitisha katika njia ambazo watu wanakuwa wategemei. Na kipindi kile uzuri chosaidia wakati wanakuja na mission yao ile, tayari Diamond Mungu alishamfungulia kimataifa.
Alafu pia social media ilikuwa na waziwazi.
Achana hivyo, unajua hii social media haiwezi kuwa na nguvu ikiwa una matukio ya watu kuaminisha brother. Unajua watu waweze wakawa na support, unajua watu wasupport upumbavu. Watu waoneshe kwamba kwa nini wakusupport. Na ndio Mungu alichojalia kipindi kile, wakati anakuja yule anarudishwa king, sijui mfalme anarudishwa brother. 2015 anapewa tuzo 5. Diamond anapata tuzo hizi 2.
Mbili.